Ikiwa na lengo la kuakisi mabadiliko ya thamani ya mapato ya serikali kulingana na mfumuko wa bei. Maboresho haya hayakujumuisha utozaji wa ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha asilimia 30 ya bidhaa, ad valorem tax, ad valorem rates, kwa kuwa thamani ya bidhaa inazingatia mfumuko wa bei. Vile vile, serikali inaanzisha utaratibu wa kurekebisha viwango vya ushuru kila baada ya miaka 3 ili kuweza kuweka stability. Kwa minajili hiyo, napendekeza kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka shilingi 63.80 kwa lita hadi shilingi 56 kwa lita ya maji ya kunywa yanayosindikwa kwenye chupa zinazozalishwa hapa nchini kwenye HS code zile tulizozitaja. Kuongeza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 7,000 kwenye undenatured ethyl alcohol yenye kilevi cha asilimia 80 au zaidi inayotoka nje ya nchi na asilimia 5 kwa ile inayotoka ndani ya nchi yenye asilimia 80 au zaidi inayozalishwa ndani ya nchi. Bidhaa hiyo inatambulika kwa HS code 22071000. Utozaji huo hautahusisha undenatured ethyl alcohol inayotumika kwa matumizi mengine yasiyohusu uzalishaji wa vilevi. Hatua hii inalenga kutuongezea milioni 1,054,550. Mheshimiwa Spika, anapendekeza kutoza ushuru wa bidhaa ikiwapo kiwango cha asilimia 10 kwenye thamani ya dau la kamari, value of the stake on betting, kwenye michezo ya kubahatisha na bahati nasibu ya taifa. Mapato yatakayokusanywa kutoka chanzo hiki yatapelekwa moja kwa moja kwenye mfuko wa kuendeleza masuala ya afya. Kutoza ushuru wa bidhaa kiwango cha asilimia 10 kwenye ada ya matangazo ya biashara na michezo ya kubahatisha ikiwemo na bahati nasibu kupitia vituo vya televisheni, tasnia ya uchapishaji, na lengo la hatua hii ni kuongeza wigo wa mapato. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 300 kwa kilo ya tomato sauce au tomato ketchup za kutoka nje. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali na kupata fedha kufidia athari hasi zinazotokana na matumizi yake. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 500 kwa kilo moja ya rangi ya mafuta zinazozalishwa kutoka nje. Rangi hizo zinatambulika kwa HS kodi 3208. Lengo la hatua hii pia ni kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya usimamizi wa kodi, kuongeza kiwango cha currency points kutoka shilingi 15,000 hadi 20,000. Lengo la hatua hii ni kuakisi mabadiliko ya thamani ya mapato ya serikali kwa kuwa utozaji wa currency point kwa kutumia kiwango maalum, specific rates, usiporekebishwa hupoteza thamani ya fedha na hivyo kupunguza mapato ya serikali. Kufanya